Sasa kama gisi tulivyouliza kwa mwanzo, jua inatoka fasi gani? Jua inalamuka wapi? Inalala hii ngambo. Mpepeo inatoka wapi? Inatoka huku inaenda hivi. Hiyo mai yetu ambayo tutaingiza mshamba, si nyumba ya mama njoo hii. Tunasema mai nayo inatoka ngambo ya juu inaenda ngambo ya chini. Fasi yetu ya mai kuingilia ni ngambo ya juu. Alafu tutafanya kwa gisi hiyo plate-bande zetu zinaelekea au zinapatia jua kifua. Kwa maana tukifanya plate-bande zinaelekezea jua kichwa haiko vizuri. Haiko vizuri kwa nini? Kwa sababu kama jua inawaka na kama tunatia sazi moja tunaweza kutia hii ambayo tunaita ombrage, ombriere, inaweza kupiga kimvuli, inaweza kupiga mimea yenye iko kule ngambo na yote yenye iko katikati haitapata. Lakini tukitia kwa hivi, mimea ya ngambo huku inapata jua asubuhi na magharibi ya ngambo ya huku nayo inapata. Tunasikilizana?
Ndio.
Sasa hapa tunaenda kutia ile ambayo tunaita tumapike. Tunaenda kutrace ili tufanye ile ambayo wanaita double creusage au jembe mbili. Jembe mbili. Tukue na nguvu kabisa na wa mama na wa baba, si bote tujitie kwa hii kazi ya kufanya jembe mbili, tuone tutafika wapi. Asante. Kwa kuturahisisha kutumika ngambo na ngambo ya plate-bande, inaomba iwe ya meta 1 au ya meta 1 na santimetra 20. Na hiyo ndio tutafanya hapa. Na kupata hiyo metre 1 na santimetre 20, inalomba tunapima hii, kama tulisema hii ni 20, inalomba tunaipima mara 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Inaenea kabisa metre 1 na santimetre 20. Mwanzo ya permagarden yetu tulisema ni hapa. Tunaweza kutia pale pike. Tia kapike kadogo pale. Sawa. Hapa gisi tunapata hiyo kipimo ya hapa, tunaweza kuitafutia kule nako, kisha tunanyorosha kamba. Haya. Tunatafuta kamba sasa kwenye migomba yetu. Tuko na migomba, ni rahisi kukamata kamba na kunyorosha. Lakini kama tunakuwa hata na ingine kamba, tunaweza kuitumikisha. Lakini hiyo kamba ilombe kwenda kusoko. Tunaweza kutumikisha hata kamba ambazo tunakuwa nazo kwa mwingine.
Baba saidia mama kwa mlimo wa shamba. Baba saidia mama, mkono moja ipige ngoma. Oh. Baba saidia mama kwa mlimo wa shamba. Baba saidia mama, mkono moja ipige ngoma. Oh.
Wahenga walisema mkono moja ipige ngoma, mama peke yake hawezi kulima shamba kubwa. Oh, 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 oh. Lakini pamoja na baba wanaweza kulima shamba kubwa na kupata mavuno mengi, yeah, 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 yeah. Ya kula hata ya kuuzisha. Hiyo yote inaleta hata masikilizano katika jamii.
Baba saidia mama kwa mlimo wa shamba. Baba saidia mama, mkono moja ipige ngoma. Oh. Baba saidia mama kwa mlimo wa shamba. Baba saidia mama, mkono moja ipige ngoma. Oh.
Baba wa baba, tusaidie bibi zetu kwa kazi za shamba.